Kwenye watu waliozaa bwana, usitegemee kama kuna kuachana. Wataachana mdomoni, lakini moyoni unajua wanakumbuka mengi sana waliofanyiana, waliotendeana. Watu waliolala wakafunikana shuka moja bwana, mpaka wakapata watoto.
Okay.
We ogopa we.
Okay.
He, wabaya sana watu wao. Manake ikafika muda mpaka mtu ashakushika na kiuno. Sasa kuna nini kabakisha? Kilichobakia mti waja. Ndo mi mtu wa mapenzi, mi yangu mapenzi, na ndio maana huwa ninayalilia mapenzi. Tena.
Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa na leo nina jambo zuri kabisa, jambo ambalo litaenda kukufundisha wewe ambaye unanitazama sasa hivi, kwa sababu kama ambavyo unatufahamu Carrymastory tupo kwa lengo kubwa, ni kuamini kuwaburudisha, kuelimisha, lakini pia kuwapa kile ambacho mnakihitaji. Leo majirani, nimepata nafasi ya kukutana na mama Love Kungwi mkubwa kabisa, kungwi mashuhuri, kungwi maarufu ambaye amejipatia umaarufu kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia yale ambayo amekuwa akiyafundisha kwenye mitandao, lakini pia interviews mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakizitafuta. Mimi ni mmoja watu ambao nimekuwa nikifuatilia sana yale ambayo amekuwa akiyafundisha, japo kuna mtu aliniambia mama anawafundisha sana wanawake, au mwanaume kwa nini unaangalia? Lakini kuna hapana, kuna vitu ambavyo anaviongea viko very sensitive, lakini pia mwanaume naye unatakiwa kuvifahamu. Mama Love Kungwi, habari yako?
Nzuri.
Wema.
Alhamdulillah.
Umependeza sana.
Asante sana.
Okay. Sawa. Nimekuja hapa nimeona wakati niko chini kule floor ya chini nakutana na kaka ananiambia nenda floor ya juu, rangi ya tofauti ndio hapo kwake. Mama Love anajitofautisha sana. Ndivyo hivyo?
Ndiyo, kwa sababu kote huku ukiingia unakuta kuko kawaida sana, na kila anayekuja ananiambia Mama Love, tukifika kwenye floor yako tunajua hapa tumefika kwa Mama Love Kungwi. Nimeamua kuwa tofauti kwa sababu sio kila mtu ajue Mama Love anakaa hapa anakaa hapa. Kwa hiyo wakiingia kwangu wanajua hapa ndo nimefika kwa Mama Love Kungwi.
Mama Love Kungwi. Mama Love Kungwi ana mtoto anaitwa Love Kungwi. Mama Love Kungwi, hii Love ni mtoto wake au hii Love imetokana na nini?
Hapana, Mama Love ni mama wa mapenzi. Mtu akisema Mama Love, mimi ni mama wa mapenzi, na mimi huwa nasimulia mambo ya mapenzi. Kwa hiyo nikasema jina langu liwe tofauti, niitwe Mama Love Kungwi, le superwoman.
Mama wa mapenzi.
Kabisa.
Mapenzi ni nini?
Mapenzi ni hisia ambayo kila mtu anakuwa nayo, hata mwenda azimu anakuwa na hisia za mapenzi. Ndio maana wanabakwa wanazaa. Anayo hisia mapenzi. Mapenzi ni hisia ambayo kila mtu anayo, lakini inategemea mapenzi wewe unampenda nani. Naam.
Sawa, umekuwa ukiwafundisha watu. Ningependa kujua watu ambao wanakufuata kwa ajili ya kuwapa masomo ni watu wa rika gani zaidi?
Kwa kweli watu ambao wenye akili zao timamu kwanza niseme, alafu umri kuanzia miaka 20 hasa ndo wanaokuja kwangu. 20 na kuendelea, mwisho 35. Au kuendea 37, 38, unahisi wanaona labda wameshachoka, hasa kwa sasa hivi wanajiona hawahitaji tena mapenzi, wanahisi hivyo. Lakini kumbe mapenzi mtu yoyote bwana, hata mimi Mama Love Kungwi ile superwoman hapa nilipo, mama wa mapenzi, na mapenzi yanaendelea.
Okay. Kumwachia nani?
Dunia hii usipoyafanya mapenzi unafanya kitu gani? Na binadamu tumeumbwa kwa ajili ya mapenzi, tupendane, tutakane, tuheshimiane. Kwa kila mtu duniani anaishi kwa ajili ya mapenzi tu. Na kama sio mapenzi ndo mtakutokea tena mnataka kuuana. Inahusu kweli? Mi mtu wa mapenzi, mi yangu mapenzi, na ndio maana huwa ninayalilia mapenzi. Tena.
Kuna mtu mmoja ataniambia Mama Love Kungwi kasha kuumizwa labda.
Kuumizwa, unajua kila mtu anaumizwa kusema kweli katika dunia, hata Bill Gates mwenyewe ataumizwa. Kila mtu anapenda kwenye mapenzi lazima uumie na ndio upate testi ya mapenzi. Hisia zake, kila mmoja ana muonekano wake. Kuna watu wanajua mapenzi eti kungwi kwa vile anajua kila kitu yeye hawezi kuumizwa. Kuna mwanamume aliyewahi kutosheka duniani? Leo anataka nyama, kesho anataka samaki, kesho kutwa anataka hata chura anamtaka. Ndio walivyo wanaume.
Okay.
Hao ndio wanaume, ndio walivyoambiwa. Hata sisi wanawake kuna ambao wanabadilika kwenye ndoa zao, sio wanaume tu. Kuna wanawake ambao kwenye majumba yao wanatesa wanaume. Wewe hujawahi kusikia hilo?
Pengine mama yako mzazi anamtesa babako na unanyamaza kimya, na pengine mamako ndio kungwi anamtesa babako, unasema ah, mi mamangu anamuumiza baba, unavumilia kwa sababu yule mama yako. Lakini ukimwona mama wa mwenzio kateseka, unasema ah, yule anateseka sana kwenye mapenzi na atoke, mbona mamako anakaa kwenye mapenzi?
Okay. Sawa, ningependa nirudi hapa. Ni vitu gani vikubwa ambavyo huwa unawafundisha hawa wanawake ambao wanakwenda kwenye ndoa?
Kwanza mimi nawafundisha dini. Sema kweli mimi Muislamu. Kwa hiyo kama sisi watoto wa kwetu wanaokuja na waanzia na dini, jinsi ya tohara, kujitoharisha. Sisi Waislamu ukiwa umefanya tendo la ndoa lazima ukoge janaba. Kwa hiyo mtu ajue kuingiliwa, kuna dua ya kuingiliana, sio unaingia tu mwanamke na mwanamume gari linaingia kukuru kukuru. Ndio. Unakuta varangu varangu, mambo sivyo, saa nyingine mwanamume 80. Kwa hiyo vinatokea vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi huwa naanza na dini, kama ni Muislamu Qurani, kama ni Mkristo namwambia Bible yako inasema nini. Kwa hiyo tuende na dini kwanza, baadaye ndo ninakuja hayo mambo yangu.
Okay.
Tena namfundisha hayo mambo ya ndani, yani funga ni kufunge.
Okay.
Magoli.
Mimi ndo mambo yangu. Mambo ya, hem tuambie kwanza yapi?
Mambo yangu mimi hasa huwa nafundisha mambo ya kitandani. Niseme ukweli tu, mtakaochukia na mchukia, kwa sababu hata baba zenu na mama zenu kitandani wanakaa na wana inahusu kweli?
Yes.
Ah, haiwezekani.
Okay. Mambo ya kubwa.
Hey, mazito.
Okay.
Mazito hivyo.
Okay.
Hey.
Sawa, kumekuwa kuna ili neno huwa linasemwa sana. Kipindi cha nyuma ndoa zilikuwa zinadumu sana. Wazee wetu walikuwa wanadumu sana kwenye ndoa na vitu kama hivyo. Sasa hivi imekuwa tofauti, ndoa zimekuwa hazidumu mwaka, miezi 6, watu wameachana. Unadhani sababu huwa ni ipi ndoa za sasa hivi kutokudumu?
Ndoa za sasa hivi hazidumu mwanangu, kwa sababu mi nadhani dunia ya sasa ni dunia nyingine na dunia ya zamani dunia nyingine.
Okay.
Zamani, nikupe histori fupi tu. Zamani sisi tulikuwa tunakaa nyumba za vyumba 6, mimi na marehemu babangu na mamangu. Lakini mapenzi ambayo yalikuwepo zamani, unaona kabisa baba akirudi nyumbani, mama yuko nyumbani mtulivu, hana simu, hakuna simu zamani. Kuna redio tu, redio hiyo saa nyingine kwenye nyumba ile ya vyumba 6, redio iko moja, wote mnasikiliza taarifa habari umo umo. Kwa hiyo hakukuwa na ule ushawishi. Lakini dunia ya sasa kuna utandawazi, kuna vitu kibao, mtu anaweza akajirekodi akatupia Instagram, akapata bwana ghafla. Yani mtu unakuta, yani sasa hivi kumechafuka chafuka kwa sababu dunia ya sasa hivi dunia mpya. Sio dunia ile ya zamani tulikuwepo sisi na wazazi wetu. Tulilelewa watoto, unatoka nje, unakaa barazani, unacheza. Kwa hiyo sasa hivi dunia sasa hivi hakuna mtoto anayekaa yani barazani akacheza. Watoto wote wana zile iPad, watoto wanaangalia TV. Kwa hiyo akili zimekuwa mpya. Utandawazi ndio umeharibu maisha ya sasa.
Okay.
Ndio maana watu hawakai kwenye ndoa na subra hazipo na ibada ndani ya moyo, mtu hana imani ya kweli. Kusema kweli, ndoa ni ibada. Sisi kwetu Waislamu ndoa ni nusu ya dini. Kwa hiyo kama ukitaka uikamilishe nusu ya dini, ukae ndani ya ndoa na ukae muda mrefu ili upate cha kuhadithia kama kungwi. Sasa hivi natoa historia, mimi nilikaa miaka 32 kwenye ndoa, nilizaa watoto, sasa hivi nina wajukuu, nilivumilia. Sio kama sikukuta mikiki mikiki, nilikuta vitu vingi, vituko vingi vya mume, vya mawifi, vya mashemegi. Yani unavumilia vitu mpaka kiasi ambacho unafikia stage unasema hapa sasa hivi basi. Kwa hiyo lakini nilikaa. Sio kama ndio watoto wa siku hizi mwaka mmoja tu, miaka miwili, mwanamume unakuta unamfumania, lakini unakaa unasema sitaki kuachika. Na zamani ilikuwa kuachwa aibu mwanangu. Yani halafu kuachwa baba yako pengine taxi driver, mama hana kazi, unarudi wapi? Huna pa kurudi. Kwa hiyo unang'ang'ania pale pale. Sasa watoto wa sasa hivi kila mmoja ana kazi, kila mmoja yeye anataka kuonekana, kila mmoja anajifanya yeye anajua. Kwa hiyo ndoa haziwezi kudumu.
Okay.
Mwanamke ana pesa, mwanamume hana. Kwa hiyo mwanamke inamjia jeuri pia. Ah, mimi nina kazi yangu, anibabaishi huyu. Kwa hiyo hawawezi kudumu kwa sasa.
Okay.
Lakini kwa yule ambaye anaitaka ndoa, anasema mimi nataka kukaa kwenye ndoa na sitaki kuhangaika. Mimi nahisi kama hivi watoto wa kike sasa hivi watembee, wakimaliza waolewe, wakae, wazae, watulie.
Okay. Okay, sawa. Nimekuwa nikisikia pia hii kuwa mtoto wa kike akiwa amemzidi mume wake pesa au yes ni pesa naweza nikasema hivyo, anakuwa na dharau kwa mume wake. Kwa experience yako ushakutana na hivyo labda?
Ndio ni kweli.
Unajua mwanamke, akili ya mwanamke tofauti na akili ya mwanamme. Mwanamme akipata pesa anafikiria ndani kwake, nyumbani, anafikiria mke, watoto shule. Mwanamke ukipata pesa kwanza unafikiria vitu vya anasa, unaanza kufikiria nguo, upambe nyumba, unafikiria hivyo, unafikiria eti fulani ana gari nzuri na mimi nipate gari nzuri, unaanza kufikiria vitu kama hivyo. Lakini mwanamme anafikiria ndani ya nyumba yangu, mtoto anasoma, kuna school fees nilipe, natakiwa nilipe kodi ya nyumba, nilipe maji, nilipe umeme. Kwa hiyo anakuwa anaumiza akili mara nyingi sana kuliko sisi wanawake. Kwa hiyo mwanamke ukiipata pesa, ukiona kabisa mwanamme hana kazi, kwa hiyo unakuwa na jeuri fulani hivi. Sio wote, japo ni baadhi, lakini kwa yule ambaye ana imani yake ya thabiti kabisa, hawezi kujitakaburi, yani akajiona yeye ndio fulani, yeye ndio amepata kazi. Hapana, anaweza kuvumilia na akafanya hivyo. Lakini wanawake wengi, baadhi yetu tuko hivyo, tukipata kazi na kwa una kitu, una kipato, unamdharau mwanamme kwa kumuona, kwa sababu yes ndio alikuwa anatakiwa akulishe, kufanyia kila kitu.
Okay.
Sasa unamfanyia wewe, ndio unajiona mimi sasa hivi mimi ndio queen wa nyumba, sasa mimi nitamtuma, nitamfanyia hivi. Hata wanaweza wakaja mashoga zako ukamdharau. Kwa hiyo haiwezekani. Mwanamme daima, hata kama hana kitu, mpe heshima yake.
Okay. Tukishaachana kwenye ndoa au kama tulikuwa wapenzi tukazaa watoto tukaja tukapata wapenzi wengine, mfano labda mimi nikawa na mpenzi mwingine, nadhani mpenzi wangu hata furahi kuniona nikiwa na ex wangu, labda tumekaa sehemu tumeshikana mikono, nadhani iko hivyo. Ningependa nisikie neno lako kuhusiana na Diamond pamoja na Zari. Zari tunajua alikuwa wapenzi wakaachana, wana watoto, lakini pia Zari ana mpenzi wake, Diamond pia nadhani naye ana kwake, japo labda kama hajamweka wazi na vitu kama hivyo. Na tumeona hivi karibuni wamekuwa karibu, wanacheza wote, wanakumbatiana. Ile hali inakuwaje kwa mpenzi ambaye uko naye au labda mpenzi wa Zari, unadhani yeye atakuwa kwenye situation gani?
Yaani nikwambie ukweli, ukiachana na mtu kwa kuwa bado mnapendana, basi bado mnapendana hata kama mmeachana. Na siku mkikutana mtakumbushiana tu.
Usiniambie.
Na kwa pia ni kweli, kama yani mkiachana na mtu ambaye unampenda na bado ulikuwa unampenda, mmeachana tu kwa sababu vitu fulani, lakini ukiwa unampenda na kuwa pia siku ukikutana naye, yani mmepata faraha, mtakumbushiana.
Okay.
Lazima ipo hiyo. Na usione wale pengine labda wako wote kisirisiri, hatuwezi kujua.
For sure.
Manake ikafika muda mpaka mtu ashakushika na kiuno. Sasa kuna nini kabakisha?
Okay.
Hakipo alichobakisha.
Okay. Okay. Kwa hiyo unaniambia pale bado wanapendana.
Pale kilichobakia mti waja.
Okay.
Kilichobakia ni hicho. Kwa sababu hakuna kitu kama kile. Kwa ingekuwa wameachana kwa chuki kweli, chuki sasa, chuki ni chukia roho yangu niachie, usingewaona mpaka wakashikana. Lakini kipo kitu kinachowafanya bado wakumbushiane, bado yapo mapenzi pale.
Okay. Okay.
Mimi sidhani kama wataachana wale.
Lakini si watoto tunaona.
Watoto sio sababu. Kwani watoto hata paka anazaa.
Okay.
Paka je anarudiana na dume wake aliozaa naye?
Okay.
Sio sababu watoto, sio sababu. Wanapendana.
Okay.
Kwa hiyo wakirudi wanakubaliana, baadaye wanaondokana hivyo hivyo.
Okay.
We ukienda sio wangu, lakini ukirudi wa kwangu. Hata kama mimi na mtu bado wewe utakuwa wa kwangu tu.
Usiniambie.
Ndio manake.
Okay.
Ndio inavyokuwa.
Okay.
Unajua kwenye watu waliozaa bwana, usitegemee kama kuna kuachana. Wataachana mdomoni, lakini moyoni unajua wanakumbuka mengi sana waliofanyiana, waliotendeana. Watu waliolala wakafunikana shuka moja bwana, mpaka wakapata watoto.
Okay.
We ogopa we.
Okay.
Wabaya sana watu wao.
Unamshauri nini sasa huyu ambaye anaenda kudate na mkaka ambaye ameshazaa na mwanamke mwingine au dada ambaye tayari ameshazaa na mwanaume mwingine?
Haiko sahihi. Haiko sahihi. Mi siwezi kama mfano ndio ex wangu nimeachana naye, alafu eti ana mtu mwingine tu bado mimi najirudisha pale pale. Si unajidharaulisha?
Okay.
Sasa unajirudisha wa nini? Kama ulimtaka si ungeendelea kuwa naye tu? Haiko sahihi. Mimi siwezi kuwashauri kwa eti ex ana mtu wake na wewe ukarudi tena pale pale ukaendelea. Hapana, uchafu.
Okay. Kwa situation kama ya Zari ni kama anajizalilisha na nini?
Ndiyo, kama yeye anaye yule mtu wake mwingine, wanapiga maselfie, wanapiga manini manini. Sasa huyu wewe mwingine wa kazi gani? Huyu si wanachezeana tu. Haileti maana kwa kweli.
Okay.
Haileti maana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.